Kwanza the way ambavyo mimi mwenyewe nimekutana na haya maneno nimeshangaa kwa sababu ni maneno ambayo sikuona hata kama kaandika nini, kwa sababu yawezekana kaandika mimi labda muda huo nilikuwa niko mbali na simu na pia hata hakunishirikisha. Kwa hiyo si kwamba labda mimi ndo nimemwambia aandike au labda mimi ndo nimeshika simu yake and then nikatype. Hapana, nadhani ni mwenyewe tu kulingana na feeling na vile ambavyo anahisi kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo imefikia yeye mwenyewe kwa maono yake kaamua kuandika hivyo, lakini sio kwamba labda mimi ndo nimemwambia aandike au labda mimi ndo nimeshika simu yake nikaweza kuandika. Hapana, sio kweli.
Umeona sasa, yeye kasema hajaandika, na wewe mwenyewe ameshangaa huo ujumbe, hakuwa karibu na simu, hakuuona, yuko surprise.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Si unanielewa? Lakini je, wengi wanahoji umempa nini huyu mtoto wa Mama Dangote ndugu yangu?
Mm.
Wanaume wako wengi sana, lakini wewe kwako ndo kadondoka au ndo umakonde? Wewe kuna ile umakonde ule.
Makonde kwani
Kuna wamakonde kina Konde, umakonde makondeni huko.
kuna eh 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 kusini kusini kuchele.
Akishakupeleka kule utoboi. Tuambie ndugu yangu. Aya, mimi naogopa.
Mm. Mhm.
Mtoto wa Kimakonde akinipenda, mtoto wa mama mkwe ataniua.
Eh. Ah, ah, kusini.
Yaani hapa kwenye kuhoji hapa kwamba nimempa nini, nadhani hichi ni kitu ambacho sio mara moja au mara mbili nimekuwa nikiulizwa, lakini kitu ambacho mimi naweza kusema mwanamke wangu, kwanza mimi nimempa thamani, pili nikamwonyesha mapenzi ya dhati, tatu nikawa ni mtu ambaye mwaminifu kwake, alafu nne nikamfundisha vitu ambavyo hata yeye pia alikuwa ananifundisha, yani in short kwa tunafundishana. Kwa hiyo kwa staili hiyo ambayo sisi tunaweza kuishi mimi na yeye, yawezekana ikawa ni sababu kubwa ya kuwa tofauti labda na mtu mwingine, na ndio maana tumekuwa tukipendana sana. Kwa hiyo siwezi kusema labda ni uchawi, kwa sababu vitu vya kuamini sana mambo hayo ya kishirikina huwa vinaenda vinakuja kuisha, vikiisha mapenzi huwa yanapungua. Kwa hiyo mi naamini tu kwenye hivyo vitu vinne ambavyo nimevifanya kwa ajili yangu mimi na yeye, nimefikia mpaka leo tumefika hapa na tunapendana, in short tunapendana sana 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 sana.
Mmesikia eh?
Nimependa jinsi ambavyo ameweka hizo hoja zake, amezitanguliza na sababu zake za kuona kwamba mambo yamekaa vile. Safi, nimependa na nimejifunza kitu hapo.
Wewe ongeza mapenzi mdogo wangu.
Amemthamini, umefahamu, amempenda,
Amefundisha vitu ambavyo yeye alikuwa havijui.
havijui, umeona eh? Nimependa utetezi wa ndugu yangu Bwana Jembe.
Sawa, sasa Jembe atuambie kwa upande wake.
Mhm.
Esma kayaandika yote hayo.
Mhm. Mhm.
Simuachi hata chepuki.
Mm, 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 mm.
Simuachi hata awe na mtoto nje.
Eh bana eh.
Simuachi hata ana hela.
Mhm.
Je, yeye anaweza?
Mm. Mhm.
Anaweza kuyafanya kama ambayo Esma yeye yuko tayari kuyafanya juu yake, kwamba hata Esma akichepuka yeye hatomwacha.
Mm.
Esma kama amepata bahati mbaya mtoto nje huko yeye hatomwacha.
Mhm.
Esma ama amepata jibaba lenye mipesa huko nje yeye atamwacha.
Mm. Mhm.
Of course hata mimi pia naweza kufanya yale ambayo yeye anaweza kuyafanya juu yangu, kwa sababu kinachokuja tunachokiongelea hapo ni swala zima la nini la ndoa. Unajua mnapokuwa kwenye ndoa, yani mume au mke, kuna vitu vingi ambavyo mnakutana navyo, kuna majaribu mengi ambayo mnaweza kukutana nayo, tofauti na mkiwa wapenzi, mnaweza mkafanya maamuzi tu ya kwamba kila mtu afanye, I mean ashike yake, maisha mengine endelee. Lakini kwenye swala zima la ndoa kuna kitu ambacho kinakuwepo, ili kuna discipline ambayo inakuwepo ili mwisho wa siku msiweze kuharibu ndoa yenu. Kwa hiyo yeye anavyoweza kufanya kwa ajili yangu, why not mimi nisifanye kwa ajili yake? As long as tunapendana, tutafanya tu, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye nimemchagua na yeye ndo mtu pekee ambaye mimi kanichagua, so mi nitafanya tu.